Hiyo ndio Daktari Samia Suluhu Hassan. Amehangaika na sekta ya elimu. Ndani ya kipindi kifupi amejenga shule 746. Kimefanyisha mchakato huo wilaya ya Kisarawe kumaliza idadi ya shule zote katika kata zote na kuwa na nyongeza. Nani kama Mama Samia? Twende tukampe kura nyingi sana Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini kubwa kuliko zote, mwenyekiti wa chama anafahamu, kubwa kuliko zote, wilaya ya Kisarawe tumehangaika miaka yote. Kipindi chake tumehangaika vipande vya lami leo viko Sungwi. Lakini Mama Samia ameamua kuitangaza barabara ya Kisarawe kilomita 34.5 inajengwa mpaka hapa Msanga Chale. Mkandarasi amepatikana, kilichobakia ni kusaini mkataba tu, kazi ianze. Piga makofi tafadhali. Kwa hili ndugu zangu wa Msanga, ndugu zangu wa Maneno Mangu, kwa heshima hii niwaombe tarehe 29 kula zote kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Mama wilaya hii ya Kisarawe, naomba niwape mfano mmoja. Wilaya ya Kisarawe ilikuwa na shule ya form 5 na form 6 Minaki sekondari peke yake. Mama leo amefanyisha wilaya ya Kisarawe Maneno Mangu sekondari form 5 na form 6, Mzenga sekondari 5 na 6, Kimani sekondari 5 na 6, Joketi sekondari 5 na 6, Kisangira sekondari 5 na 6. Tumetoka sekondari moja mpaka sekondari 6 5 na 6. Leo hii wilaya ya Kisarawe ndani ya miaka 4 tumejenga sekondari 8 mpya. Tumejenga Kisarawe sekondari, tumejenga Kitanga sekondari, tumejenga Mloganzila sekondari, tumejenga Dr. Jafo sekondari iko Vihingo, tumejenga Videte sekondari, tumejenga Bonge Ungano sekondari, na yengine atakuja kusema hapa Kizwezwe mwenyewe. Tumejenga Kisangira sekondari, tulisema tunataka tujenge sekondari yenye historia ya ukombozi wetu, boma la Kisangire. Leo tumejenga sekondari iko kule Kumhulo, ina form 1 mpaka form 6. Piga makofi tafadhali kwa nini? Leo hii wilaya ya Kisarawe imekuwa ya mfano. Watu kutoka Kihale, watu kutoka Dololo, watu kutoka Mzenga, wote walikuwa wanaenda kupata huduma upasuaji pale Kisarawe, kwa sababu huduma upasuaji ilikuwa inapatikana hospitali ya Kisarawe. Leo hii ndugu zangu, naomba niwaambie, tumejenga vituo vya afya 7 vimekamilika, 8 kiko mwishoni na cha 9 tunajenga Vikumburu. Vituo hivyo yote leo hii hapa Msanga, Kizwezwe atakuja kusema kilichotokea hapa Msanga. Lakini ukienda kule Gwata leo watu wanavaa jinzi, piga makofi tafadhali. Msuri basi, Kikoi basi, heshima inapatikana Gwata, heshima inapatikana Chole, inapatikana Mzenga. Vituo vya afya 7 vimekamilika, cha 8 kule Kiluvya na cha 9 tunajenga Vikumburu. Kumbukeni, nilikuja na kampeni kila mtu atibiwe kwao, kutaka kila kijiji kiwe na zahanati yake. Leo hii wilaya ya Kisarawe tumemaliza baadhi ya kata kujenga zahanati zote. Kata ya Mafizi vijiji vyote zahanati, kata ya Masaki vijiji vyote zahanati, kata ya Kului vijiji vyote zahanati, kata ya Chole vijiji vyote zahanati, kata ya Msanga atakuja kusema mwenye Kizwezwe. Mpaka ikifika mwaka 2030 wilaya ya Kisarawe itakuwa haina hata kijiji kimoja ambacho hakina zahanati. Piga makofi tafadhali. Naomba mtoe kula kwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi, kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Leo hii ndugu zangu nakumbuka wale ndugu zangu wa Buguruni, Temeke na Kiwalani. Zamani tukija huku Kisarawe, umeme Kurubuku tunaachia pale jeshini, kulikuwa hakuna umeme. Leo ukikaa Kurubuku hizi zinapita mpaka kule Dololo kwa mama zangu kule, unaenda Morogoro vijijini, vijiji vyote 83 vyote wilaya ya Kisarawe vyote vina umeme. Piga makofi mengine tafadhali. Kazi iliyobakia miaka hii mitano, tunaenda kuweka vitongoji umeme vitongoji 79, kuhakikisha kila mtu akitaka kuangalia mpira ule wa Simba na Yanga, kumuona Siu Kapombe, kumuona Haua, kumuona Pacome, lote utaona uko ndani ya kijiji chako. Piga makofi tafadhali. Hiyo ndiyo kazi ya Chama cha Mapinduzi. Haya mengine ya Msanga atakuja kusema mwenyewe. Ndugu zangu, naomba niwaambie, Kisarawe sisi tumejipanga. Tumejipanga kuhakikisha kwamba tunasonga mbele, na naomba tarehe 29 mwezi wa 10 kura zote kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini kura zote tumpe Kizwezwe, kijana wetu huyu. Mnamfahamu huyu kijana, amepita bila kupingwa. Lakini naomba niwaambie, hii ina madhara. Siku ya uchaguzi mtasema Kizwezwe kapita, mtashindwa kwenda kupiga kura kwa rais, kwa mbunge na kwa Kizwezwe. Huyu lazima apigwe kura ndio Kazi kubwa. Miaka yake 5 atakuja kuyasema hapa, atakayosema. Kata ya Msanga imebadilika. Kata ya Msanga imebadilika. Kata ya Msanga imebadilika. Mpeni kura zote na ndio kijana wangu Kizwezwe. Lakini ndugu zangu, wanu walonga Simbolema inahega. Msanga oye! Lavumogaga vimwisungusaga. Ndugu zangu, naomba tunapofanya kazi pamoja, naomba mnipige kura mimi ndugu zangu Selemani Said Jafo. Msanga oye!
Chuma kwa chuma sio poa. Tumia Orex kwa usalama wa chombo chako.
Kwa chuma sio poa ni kampeni mpya kabisa kutoka Orex juu ya kuwaelimisha maafisa usafirishaji almaarufu kama bodaboda juu ya usalama wao barabarani, juu ya wao wenyewe pia na juu usalama wa vyombo vyao. Unafanya kutumia oili gani? Tumia Orex ili chombo chako kiwe salama. Unatumia oili gani katika kufanya service ya chombo chako?
Mimi natumia oil ya Orex kwa muda mrefu, ndio ile ambayo nimeizoea.
Kwa nini Orex?
Ndio nilioanza nayo na nikaona kwamba haina tatizo na chombo changu.
Ina muda gani mpaka sasa hivi unatumia oili ya Orex?
Bwana, takriban miaka 8 hivi natumia oil ya Orex.